أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, kwanza kabisa tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake nyingi anazoendelea kutufadhili, zikiwemo neema ya uhai, uzima, nguvu na wakati, tukaweza kuhudhuria hapa kuendeleza darsa zetu za tafsiri al-Qur'an al-Karim, kitabu ambacho ndio dira na mwongozo wa maisha yetu ya dunia kwa yule ambaye atakuwa anataka mafanikio ya maisha ya dunia na akhera. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amali yetu hii aipe radhi zake na iwe ni sababu ya sisi kupata pepo ya Firdaus al-A'la. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kikao chetu hichi akimiminie kila aina ya kheri na baraka na akiondoshee kila aina ya ovu na baya. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kutufungulia yale ambayo hatujajua na atupe nguvu na tawfik na ikhlas ya kutekeleza yale ambayo ametujalia kuyajua. Baada ya utangulizi huo, jana tuliendelea na tafsiri ya Suratu At-Takwir kwa kusoma aya ya 7, ya 8 na ya 9, wa idha an-nufusu zuwijat wa idha al-maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Tukasema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya hii ya 7, kuanzia aya ya 7, anaanza kutuzungumzia mwanzo wa maisha ya akhira. Na mwanzo huo kwa mujibu wa mashhad aliyotaja Allah Subhanahu wa Ta'ala unakuja kwa kufufuliwa wanadamu au viumbe vyote. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema wa idha nufusu zuwijat, na pale ambapo nafsi zitafanyiwa at-tazwij. Na tukatafsiri au tukataja tafsiri za ulama wa tafsiri walizozitoa katika tazwij nufus. Tukasema kwamba moja katika tafsiri zake tazwiju nafsi au tazwiju nufus ni kule kurejesha roho katika viwiliwili au viwiliwili ambavyo vimekufa vinarejeshewa roho kwa ajili ya kuanza tena maisha mengine ya akhera. Mwanadamu aliishi katika ulimwengu, ikafika ajali yake, roho ikatoka, kiwiliwili chake kikazikwa, akaishi katika maisha ya barzakh. Alafu itakapokuja al-ba'th, siku ya kufufuliwa, roho itarejeshwa katika viwiliwili vile. Kwa hiyo wa idha nufusu zuwijat, na pale ambapo viwiliwili vitakaporejeshewa roho. Hivyo hivyo katika tafsiri nyingine zilizotajwa au tulizozitaja kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala siku hiyo atakapowafufua watu atawajalia asnafan, katika makundi. Wa kuntum azwajan thalatha fa ashabu almaymanati ma ashabu almaymana wa ashabu almash'amati ma ashabu almash'ama was-sabiquna as-sabiqun. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atajalia makundi matatu, wale watu wa mkono wa kushoto na watu wa mkono wa kulia na as-sabiquna as-sabiqun. Na tafsiri nyingine iliyotajwa kwamba tazwiju nafs au nufus ni kujalia kila nafsi kuisanifu katika watu wanaoendana nao au zile nafsi zinazoendana nazo, wana tamathul na tashabuh, wanaendana kwa wema kwa wema wenzao, waovu kwa waovu wenzao, na wengine katika makundi tofauti tofauti. Na tafsiri ya nne tuliyoitaja kwamba tazwiju nufus, kwamba tuqaran an-nufus bi'amaliha, kwamba nafsi hizi zitaunganishwa na kufungamanishwa na amali zake zilizotenda hapa ulimwenguni, kwa maana ya kwamba haitotokezea amali ya mtu mwingine akapewa mtu mwingine, Zile amali ambazo amezifanya akaziwacha katika ulimwengu zimemfuata huko akhera. Kwa hiyo atakapofufuliwa amali hizo anaunganishwa nazo kwa ajili ya kwenda kuhesabiwa. Kwa idha nufusu zuwijat ndio hatua ya kwanza, pale ambapo kutakuja ba'th, kufufuliwa, kutagaiwa makundi na amali za watu zitawaendea, amali zao watakuwa nazo kwa ajili ya kusubiri kuhesabiwa. Baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala akataja wa idha almauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat. Tukasema kwamba almauuda ni neno ambalo linatumika kwa mtoto wa kike aliyezikwa akiwa hai, mauuda. Lakini asili ya neno mauuda linatokana na neno wa'dun. Wa'd manake ni kumbebesha mtu kitu kisichokuwa saizi yake, mzigo mkubwa, mzigo ambao anakuwa hauwezi. Kwa yule aliyembebesha au kile kitu kitakuwa ni waid, na yule ambaye amebebeshwa mzigo ule yeye ni mauud. Hata kama mtu amepewa dhamana kubwa ambayo imevuka uwezo wake, huyu kilugha ni mauud, kwa sababu kapewa jambo ambalo zito kwake yeye, hana uwezo nalo. Kwa hiyo mauuda, mtoto wa kike aliyezikwa akiwa hai, hizi ni ada ambazo zilikuwa kabla ya kuja Uislamu, na walikuwa wakifanya hivyo kutokana na kwamba hawakuwa wakimpa mwanamke thamani yake na hadhi yake na uwanadamu wake. Wakimuona mwanamke hana thamani, wakihofia vitu juu ya huyo mwanamke kutokea vitu hivyo ni aibu, wanahofia itawafika aibu kupitia wanawake, au wanahofia wengine imlaq, njaa. Kwa maana hiyo mtoto wa kike kipindi hicho hakuwa na thamani katika jamii. Kwa hiyo ikafikia wakawa wengine wanauliwa wakiwa hai, wengine wakizaliwa hapo hapo wanafukiwa, wengine wanasubiriwa mpaka wanafika miaka 6, na wengine wanageuzwa wanakuwa watoto wa kiume. Hawageuzwi kijinsia, bali yale vile anavyoamiliwa kama mtoto wa kiume, anaveshwa nguo za kiume, anapewa majukumu ya mtoto wa kiume kwa ajili tu asionekane mtoto wa kike, na mambo mengine mengi ambayo tumeyataja. Lakini suala limekuja, wa idhal mauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala akataja moja kwa moja mauuda bi ayi dhanbin qutilat baada ya kutaja ba'th? Ba'th ni kufufuliwa, lakini tunajua kwamba mwanadamu anahesabiwa juu ya kila kitu ambacho amekifanya katika huu ulimwengu. Mwanadamu ataulizwa juu ya kila kitu alichokifanya katika huu ulimwengu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakutupa habari hizo kwamba wa idha nufusu zuwijat wa idha nufusu suilat au na vingine, maana pale nafsi zitakapoulizwa, katajwa moja kwa moja almauuda suilat bi ayi dhanbin qutilat. Tukasema kwamba hapa wafasiri wanasema kuna ishara muhimu sana kwa jamii. Ishara ya kwanza kuonyesha kwamba hapa baada ya kufufuliwa kutakuwa kuna kitu alhisab, kutakuwa kuna sin na jim, yani swala na jawabu. Atakayeulizwa hapo ni yale ambayo yanaambatana na haki na wajibu kwanza, kisha yatafuatia mengine yanayomhusu mwanadamu mwenyewe. Ujana wako uliutumia vipi na vitu vyako ulivichuma vipi, lakini kuna haki za watu na wajibu ambao kabebeshwa mwanadamu huyu, ndio kitu cha kwanza ambacho atauliziwa. Kwa nini kaulizwa mauudat? Na asili kwamba huyu mauuda ikiwa ni tafsiri yake kwamba ni mtoto wa kike aliyeuliwa, mtoto wa kike suala la kuulizwa alikuwa aulizwe huyu aliyeua, si aliyeuliwa. Suala alikuwa aulizwe alwaid, ambaye ndiye aliyemtelekeza na kumuua huyu mtoto wa kike aliyemzika akiwa hai. Lakini suala limeelekezwa kwa huyu dhahia mwenyewe mtoto wa kike na kuulizwa idhal mauudatu suilat. Wakasema wafasiri kwamba kuulizwa kwake ni sual ta'ridhi tabkit, ni suala ambalo anapitishiwa yeye, lakini moja kwa moja linamhusu huyo Aliyelitenda kosa hilo la kuua, kwa ajili ya kumsimamishia hoja zaidi huyo mtendaji kwamba huyu aliyetendewa kosa hili hakuwa anastahiki kutendewa kosa hili. Wanapoulizwa bi ayi dhanbin kutilat, ndani yake kuna nafi ya kukataa kwamba hakukuwa na dhambi na kosa la aina yoyote ambalo lilikuwa linapelekea labda huyu binti auliwe kwa sababu ya kuwepo kosa hilo. Bi ayi dhanbin kutilat, hana kosa hilo. Lakini swala akaulizwa mauuda, hakuulizwa alwaid, kwa sababu ya kumhofisha zaidi huyu ambaye ametenda kosa hilo dhidi ya huyu ambaye amemtendea akiwa ni baria, hana kosa lolote. La pili, wanasema wafasiri, ikiwa jana tulitaja tafsiri hiyo kwamba mauuda ni mtoto mchanga au mtoto mdogo aliyeuliwa akiwa hai. Hivyo hivyo wengine wakaenda upana zaidi kwamba mauuda ni kila yule mwanamke ambaye atakuwa kuna haki zake kanyimwa au kazikataa. Haki hizo itakuwa ni wajibu wa mtu ambaye amepewa kazi ya kuzifikisha haki hizo, naye ni mwanamme. Mwanamme ni msimamizi wa mwanamke, akiwa ni baba, akiwa ni kaka, akiwa ni mume, akiwa ni babu, akiwa. Kwa hiyo kuna haki alitakiwa azifikishe, lakini hakuzifikisha. Mauud, kutofikisha kwake huyu binti au huyu mwanamke amekuwa mauuda, ni mwanamke ambaye hakupewa thamani yake sawa sawa na wale wajahilia wa zamani kabla Uislamu walivyokuwa hawakumpa haki yake mwanamke, wakawa wanafanya wanavyotaka. Hivyo hivyo kwa wakati wetu huu, yoyote yule ambaye atakuwa hatimiziwi haki zake na kupewa thamani ya utu wake ambayo amepewa na Uislamu katika wanawake, huyu atahesabika ni mauuda. Sawa? Kwa sababu kuna haki alitakiwa apewe ambazo haki hizo kapewa na Uislamu kwa ajili ya kupewa thamani yake. Sasa yawezekana kama alifikishiwa akapewa, lakini mwenyewe akazikataa. Tukatoa mifano jana. Mwenyewe mwanamke akasema anataka kuwa huru, anataka usawa, anataka vingine, akawa anafanya ya kufanya. Kwa hiyo almauuda hapo inaweza ikatafsirika kwa tafsiri mbili. Mauuda kwa tafsiri hiyo kwamba enzi hizo kuna watoto wa kike walikuwa wakizikwa wakiwa hai, hawakuwa wakipewa haki zao na thamani ya ubinadamu wao. Kwa hiyo wakawa wanazikwa, wanauliwa wakiwa hai, wengine wakawa wanatolewa thamani zao, urithi hawapewi na mambo mengine mengi ambayo tumeyataja. Kwa hiyo anapotajwa almauuda, wa idha almauudatu suilat, wafasiri wanasema hapo Allah subhanahu wa ta'ala akatunga duara pana ambalo duara hili lau kwamba lingesimamishiwa haki zake, maana yake yote yanayotokezea au mengi yao yanayotokezea katika jamii zote yasingelifikia kutokezea kwa namna hiyo. Kwa sababu gani? Wanasema enzi hizo za ujahilia mwanamke hakuwa akipewa thamani yake, na imetajwa katika Qur'an, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim, pale ambapo mmoja wao atakapopewa habari ya bishara kwamba kapata mtoto wa kike, uso wake hupiga weusi, halafu akaingiwa na hasira. Yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bihi, akawa anajificha kutoka na watu na jamii kwa sababu ya lile baya lililobashiriwa nalo. Baya lenyewe ni lipi? Kabashiriwa kwamba amepata mtoto wa kike. Ayumsikuhu ala hunin au yadussuhu fi turab, anajishauri sasa akubali hivyo hivyo juu ya unyonge, aende naye shingo upande, au amfukie katika turab, mchanga. Saa ma yahkumun, ni maovu yaliyoja waliokuwa wakiyafanya na kuyahukumu. Kwa hiyo hakuwa mwanamke ni mwenye kupewa thamani yake enzi hizo. Walipokuja Uislamu ukampa thamani yake na hadhi yake, hadhi ambayo Qur'ani inatuhadithia na kutuambia na kutupa mfano Lau mwanamke huyu atatimiziwa haki zake, akawa saliha, mwema, anayejitambua, anayejifahamu, anayejua majukumu yake, basi nyumba na jamii itasimama hata akiwa alqayyim, msimamizi wa nyumba hiyo ni Firaun. Na kinyume chake, atakapokuwa mwanamke huyo ambaye amepewa thamani na hadhi hiyo ya Uislamu, kisha akaikataa, akawa taliha, sio saliha, akawa muovu, basi nyumba hiyo na jamii hiyo itakuwa mbaya hata kama msimamizi wa nyumba hiyo ni nabii. Daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut kanata tahta abdaini min ibadiha salihain. Lakini nini kilitokea? Fakhanatahuma. Amepigia Allah subhanahu wa ta'ala mfano wale waliokufuru, mke wa Nuh na Lut. Hawa ni wake wa manabii, lakini walikataa hadhi waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa wao ndio sababu ya maharibiko yaliyotokezea juu ya kuwa waume zao ni manabii. Mfano mwingine wa pili, wadharaba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata Fir'aun, na akapiga Allah subhanahu wa ta'ala mfano kwa wale ambao wameamini, kumpigia mke wa Firaun ambaye amesema ana rabbukumul a'la. Firaun mkewe kapigiwa mfano kwa walioamini, idh qalat rabbi ibni li indaka baytan fil janna wanajjini min fir'auna wa amalihi wanajjini min alqaumi adh-dhalimin. Matokeo yake Musa kapita kwake yeye, Musa kaichukua jamii kupitia kwake yeye na kila kitu. Kwa hiyo atakaposimama huyu mwanamke aliyepewa hadhi, aliyepewa thamani na Uislamu na haki zake, akajikubalisha, basi mengi hutengenea, kuanzia nyumba anayosimamia kama ni mke, mama, bibi, nje jamii, jirani, mwalimu, daktari, itakavyokuwa. Huja islah, hutokezea islah, kutengenea kwa mambo. Na itakapokuwa kinyume hutokezea maharibiko. Kwa mantiki hiyo Allah subhanahu wa ta'ala aliposema hapo, wa idhal mauudatu suilat, na pale ambapo huyu mwanamke aliyepewa hadhi na Uislamu kisha asipewe hadhi hiyo, atakapoulizwa bi ayi dhanbin kutilat. Neno kutilat ikiwa mauuda ni yule mtoto mchanga, maana yake ameuliwa. Kwa dhambi gani? Hakuwa na dhambi. Lakini ikiwa mauuda ni mwanamke yoyote ambaye hakupewa haki yake ambayo kapewa na Uislamu, kutilat kwa maana ya uhmilat, amepuuzwa. Kwa dhambi gani? Kwa kosa gani amepuuzwa? Kutilat kwa maana uhmilat. Kwa kosa gani? Bi ayi dhanbin kutilat, kwa kosa gani uhmilat, amepuuzwa, ikawa hakupewa hadhi yake, akasimama kama ni musliha katika jamii. Kwa nini alidharauliwa? Kwa nini aliachiwa ikawa ni bidhaa rahisi katika jamii? Kuachiwa kwake kule na kudharauliwa kule, kuwa hakupewa jukumu lake akasimama kama ni mtengenezaji, ni sababu iliyopelekea mengi kutokezea. Akabeba mimba nje ya ndoa, akazaa watoto wa nje waliokuwa hawana baba, au akaolewa akaachwa, mume akawaacha watoto hali ya kuwa hawashughulikii, ikampelekea mwanamke kuingia katika maovu mengine labda. Au binti nyumbani kazaliwa, analishwa, anavishwa bila ya kuongozwa na kukatazwa na kuamrishwa na wale waliopewa jukumu hilo ambao ni wazee, mama na Na baba, akaachiwa. Ikaonekana kwamba kuachiwa kwake ni moja katika utamaduni wa kimaendeleo, avae anavyotaka, avae suruali, avae mabuibui ya wazi, aende nywele wazi, akae na wanaume. Ikaonekana ni moja katika aina ya maendeleo. Huyu ni mauuda, kwa sababu kuna haki zake ambazo ilikuwa ni wajibu kwa wengine wazifikishe, hakupewa. Ikapelekea kuingia katika maharibiko. Maharibiko hayo hayakusimama kwake tu, yakaenea na katika jamii. Sababu mauuda, mwanamke ambaye yeye alijaliwa, akajaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kama ni mtengenezaji wa jamii, pale ambapo atakuwa amesimama kwa dhati na kuyajua majukumu yake na kuijua hadhi yake katika Uislamu. Au akisema mie mama ni juu yangu kuzaa tu, nitamweka house girl, nitamweka dada atalea, mimi nakwenda kazini. Nini anacholelewa mtoto, nini anafundishwa, nini kinamkuza, potelea mbali. Kaikataa haki yake ya umuma, ya umama, ambayo kwake yeye itakuwa ni wajibu, lau angeitekeleza ipasavyo angechangia katika kutengeneza jamii kwa nisba muayyana. Yeye katekeleza jukumu lake, mwingine katekeleza lake, na mwingine na mwingine, mwisho jamii nzima inatengenea. Sasa anaposema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayi dhanbin qutilat, ni kuonyesha kwamba hisabu inaanza, lakini hisabu hiyo aliyepewa umuhimu zaidi hapo ni musliha wa jamii ambaye ni mwanamke. Mwanamke huyu ili awe musliha, kwanza alihitajiwa apate kiongozi au msimamiaji ambaye ni mwanamume. Ya ayuha nnasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bikum wal arham. Na muogopeni sana Allah, mcheni Allah enyi watu, muogopeni Allah ambaye amekuumbeni kutokana na nafsi hiyo, kisha nafsi hiyo akaiwekea mwenza wake zauji, kama ni mume kama ni mke. Alafu katoka amri nyingine, wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, muogopeni sana Allah ambaye mnamuomba kwa ajili yake, na ogopeni al arham. Al arham ni huu jamaa huu ambao unatokezea kwa watu kuzaliana, kuoana na kuzaliana. Hapa kuna majukumu yanabebwa, ndio maana akaambiwa, ikatoka amri wattaqullaha, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, na iogopeni al-arham. Kiambo iogopeni sio kwamba inatisha kaeni pembeni, la, kwa maana kwamba mnatakiwa muchunge, mutekeleze kila haki na kila wajibu. Kwa hiyo mume atakaposimama kama ni mume na mke atakaposimama kama ni mke, itatengenezwa nyumba. Nyumba itatengeneza jamii, jamii itatengeneza ulimwengu, lakini inaanza ndani. Sawa? Kwa hiyo idhal mauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat ni ishara, wanasema ulama, ya kuonyesha umuhimu, kuonyesha kwamba kuna kuhesabiwa, lakini ishara ya pili muhimu kuonyesha kwamba mtengenezaji wa hii jamii wa mbele, mwanamme ni msimamizi, lakini mwenye jukumu kubwa la islah na kutengeneza ni mwanamke. Atakapokuwa mwanamke huyu ni mauuda, hapewi hadhi yake, hakalishwi katika sehemu yake, maana yake maharibiko yatatokezea. Kwa hiyo dhulma itakuwepo, uzinifu utakuwepo, kila aina ya maharibiko katika jamii yatakuwepo. Kwa hiyo swala la pili, wa idhal mauudatu suilat bi ayi dhanbin Qutilat, pale ambapo mwanamke ambaye hakupewa haki yake kama aliyopewa na Uislamu, akawa yeye ndio murabbia, mlezi, yeye ndiye anayekuza na yeye ndiye anayetengeneza jamii, atakapoulizwa bi ayi dhanbin qutilat. Kwa upande mwingine, maanake swala hilo tunaulizwa sisi wasimamizi wa majumba yetu na familia zetu na watu wetu. Kama tulivyosema, anapouliza bi ayi dhanbin qutilat, maana yake kuna nafi, hakuna sababu yoyote iliyopelekea kwamba mwanamke asipewe hadhi yake isipokuwa tu ni huo utamaduni au mambo sasa na mambo leo, watu wanaona haya ni maendeleo, kwa hivyo wanawake wanaachiwa huru, anachotaka anafanya, kuwa sawa wanawake na wanaume ni jambo la kisheria na mingine, lakini hakuna sababu yoyote ambayo iliyopelekea hawa wanawake kupuuzwa, wakawa hawatunzwi, hawathaminiwi. Kwa sababu kufanywa hivyo maana yake ni kuharibu. Ukiharibu, akiharibika mmoja, maana yake ndio anasaidia katika kuharibu na jamii nyingine inayofuata. Ikiwa hatekelezi, mama anawafichia wanawe mambo wanayoyafanya, haambiwi baba msimamizi. Kuficha kule, leo anaficha na kesho anaficha, inakuwa ni ada, baadaye anaharibika tena na kuja kufika mbele hayatengenezeki tena. Lakini angelikuwa analijua jukumu lake kwamba yeye ni musliha, angeweka pembeni ile atifa, zile hisia za umama na zile kufata matamanio yake, akasimama katika haki, akamwambia kama hii ni haki ifuatwe na hii ni batili iachwe, bila kuficha. Lakini hakupewa mafunzo hayo na hakupewa hadhi hiyo, akaonekana kwamba yeye ni sawa sawa watu wote tuingie katika kutafuta maisha yote, watoto watalelewa na jamii au na watu au na madada na wafanyakazi na wengine, wewe inapelekea huko katika hayo maharibiko. Kwa hiyo anaposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat, kuna mambo mawili hapo. Jambo la kwanza kwamba kutakuwa kuna hisabu. Hisabu hiyo itaanza na haki za watu. Moja kati ya hao ni haki ya huyu mwanamke ambaye yeye ni musliha katika jamii. Yeye kwa nini hakupewa hadhi yake? Kwa nini hakusimamishwa katika sehemu yake? Wasimamishaji ni sisi ambao qawamun, tunawasimamia mambo yao. Kwa hiyo ni upande mwingine ujumbe kwetu sisi, wa idha almau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Hivyo hivyo wanasema wafasiri faida nyingine, ikiwa mauuda kwa maana ya mtoto huyo mchanga aliyeuliwa au mtoto mdogo aliyeuliwa akiwa hai, wakati anauliwa hakuwa ni kiumbe ambaye anaweza kujitetea kwa udogo wake labda au kwa kutokufahamu kwake, kwa sababu visa vingine vinaelezea kwamba wakati mwingine baba anachimba shimo kumtaka kumtia mwanawe, mtoto yeye humkumuta vumbi katika ndevu za baba yake kwa mapenzi kabisa, lakini baba anachimba shimo kwa ajili ya kumtumbukiza. Ile baraa aliyokuwa nayo hakuweza kujitetea wala hakuwa na nguvu za kugundua kwamba hili jambo litakuwa ni madhara kwangu mie, labda nikimbie au nimzuie au nimsemeshe, haikuwa. Lakini siku hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanasema fasiri hapo anapokuja idhal mauudatu suilat, anapoulizwa ni kuonyesha kwamba siku hiyo kila mwenye haki yake ambaye hapa ulimwenguni ilichukuliwa hali ya kuwa hawezi kuitetea, ima kwa kukosa nguvu au kwa kukosa maarifa au kwa kukosa njia za kuitetea haki ile, siku hiyo atapata wasaa wa kutoa utetezi wake. Na huyo ambaye atakuwa amedhulumu kwa nguvu zake, kwa ujanja wake na kwa mambo yake mengine, siku hiyo yeye atakuwa ni mwenye kutakiwa kukaa kimya, asubiri litoke jawabu la mwenye haki, aidai na arudishe haki za watu.
Atarudisha vipi haki za watu huko? Huko atarudisha kwa mema, kuyatoa kuwapa, au kulimbikiziwa maovu ya hao aliowadhulumu. Kama ilivyokuja katika hadithi mashhur, atadruna man almuflis, mnamjua ni nani aliyefilisika? Masahaba wakasema almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa, aliyefilisika sisi tunamjua ni yule ambaye alikuwa hana pesa wala hana vitu vya starehe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia almuflisu man yati yawm alqiyamati bi salatihi wa zakatihi wa siyamihi wa yati wa qad shatama hadha wa daraba hadha wa safaka dama hadha wa akala mala hadha. Muflis ni yule ambaye atakuja siku ya kiyama na sala zake na saumu zake na zaka zake, lakini anakuja hali ya kuwa amempiga huyu, amemdhulumu huyu, amemtukana yule, amemwaga damu ya yule, dhulma. Nini kitamkuta? Atatakiwa alipe. Fayukhadhu min hasanatihi ila hasanatihim, tachukuliwa mema yake kupewa, kujaziwa katika mema yale wengine. Yanapokwisha yatachukuliwa maovu ya aliwadhulumu na kujaziwa yeye maovu yake, kisha yukdhaf fi nar. Kwa hiyo haki itakayochukuliwa kwa mtu dhaifu ambaye atashindwa kuitetea haki yake kwa udhaifu aliokuwa nao, siku hiyo Allah subhanahu wa ta'ala atamfungulia uwanja na kutaka aitetee haki yake. Wanaposema idha almauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat, ni ishara ya kuonyesha kwamba hata yule ambaye alikuwa ni dhaifu katika huu ulimwengu, siku hiyo atakuwa yeye ni kawi kutaka kuirejesha haki aliyodhulumiwa. Kwa hiyo idha almauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat ni hatua ya pili baada ya alba'th. Nadhani imefahamika mpaka hapo. Tayeb, baada hapo idha almauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat, hatua ya tatu inayofuata wa idha suhufu nushirat. Wa idha suhufu nushirat. Suhuf ni wingi wa neno sahifa, na sahifa ukizungumza kilugha ni kitu ambacho kimeandikwa, kama gazi, kitu ambacho kimeandikwa ndani yake kilichoandikwa ni ikhbar, kuna habari unapo, kama ni gazeti, kama ni kitabu, kama ni barua, chochote. Sahifa imeandikwa, kisha kilichoandikwa humu ni habari ya kitu. Hiyo ni sahifa. Kwa hiyo gazeti linaitwa sahifa, barua ni sahifa, kitabu sahifa. Muhimu ndani kuna habari. Kwa hiyo idha suhufu nushirat, pale ambapo suhuf, vitabu au maandiko au utakavyoita magazeti inakubalika. Nushirat, nashrun ni kueneza, kueneza. Lakini nashrun pia inatumika kwa neno la Kiingereza publish, kufanya kitu ukawa kimeandikwa alafu kikatangazwa, kikaenezwa, unasema published. Kwa hivyo as-suhuf, Allah subhanahu wa ta'ala anatoa habari wa idha suhufu nushirat, na pale ambapo magazeti ya habari au vitabu au utakavyo tafsiri, nushirat, yakawa yameenezwa, yamesambazwa na ikawa ndani yake kuna habari zinaenea. Suhufu hizo ni zipi? Na nashri hiyo inakuwaje? Wanasema hatua ya kwanza, hatua ya pili ilikuwa ni ile musaala, kuulizwa haki ya watu iko wapi, kwa nini uliiba, kwa nini ulichukua mali hii sio yako, hii ya mwenzako irejeshe, na hivi na hivi. Mwanadamu kama kawaida yake, maumbile yake ni mkaidi, mwanadamu ni mbishi, mwanadamu hupenda kuitetea nafsi yake. Kwa hiyo pale anapokuja muhasaba akahesabiwa, hutokezea akabisha, sikuchukua mie mali yake, sikuiba, sikufanya. Hapo hatua ya tatu atakutana na sahifa.
Sahifa hiyo hatoisoma peke yake. Habari hii, sahifa hiyo yake yeye hatoisoma peke yake. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Na kila mwanadamu, kila insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi, tumempa amali yake au tumemjalia amali yake yenye kumlazimu. Kisha wanukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura, na tutamtolea siku hiyo ya kiyama ikifika kitaban, ikiwa yameandikwa yale yote, yalqahu, atayakuta hali ya kuwa manshuran, yashaenea, yako wazi. Kisha akaambiwa iqra kitabak. Wewe si umekataa hii huku tunapokuhesabu, tunapokuuliza, tunakuuliza swala, unakwepa kwepa, unajitetea, unasema hukuchukua. Iqra kitabak, soma kitabu chako utaona. Kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Sisi wala hatutaki tena kukuuliza lilikuwaje, lilikuwa hichi hapa, mwenyewe anza kujihesabu. Kwa hiyo as-suhuf tunshar, hizi sahifa na vitabu hivi vitaenezwa, kuenezwa kwa maana vitatangazwa siku hiyo, yauma tubla sarair, siku ambayo siri zote zitafichuka, zitafichuliwa, zitatumbuliwa, kila kitu kiko wazi. Ataonyeshwa mwanadamu kila alichokitenda, kila alichokisema, kila alichokichukua, kila alichokifanya in details, kila kitu, wala hakisahuliwi chochote, vyote viko wazi. Sasa tatizo sio mtu kupewa kitabu chake, tatizo kwamba kitabu hicho hatokisoma peke yake, yote aliyoyafanya yatakuwa published, yako wazi. Kuna aliyofanya kwa siri ambayo mwanadamu mwenyewe hataki mtu yoyote ayajue. Yapo mambo mwanadamu huyafanya mwenyewe akiwa peke yake, siri au ana siri zake binafsi ambazo hataki mtu yoyote ajue, na pale ambapo labda itatokezea anadhani au anahofia kwamba mtu fulani anajua siri hii, anakosa raha. Sasa siku hiyo vyote vitawekwa wazi, makshufu, wazi kabisa. Wa idha suhufu nushirat, na pale ambapo sahifa, vitabu au amali zitakuwa wazi na kutangazwa wazi wazi. Sasa suhuf, wapo waliosema kwamba sahifa yaweza ikawa ni katika shape ya karatasi au kitabu ambacho labda kitakuwa tofauti na vitabu tulivyovizoea sisi. Kwa hiyo wanaonyeshwa. Wengine wanasema yaweza kuwa ni ardh. Ardh yani ni kama kuonyeshwa hivi filamu au kitu gani, akaonyeshwa yote mwenyewe mwanadamu akawa anajiona kabisa, huyu hapa ni mie nilipokuwa ulimwenguni, na haya yote anayofanya anayatenda anaonyeshwa. Na wapo waliosema kwamba sahaif ni a'mal, ataonyeshwa amali zake kwamba umeiba, umefanya, umedhulumu, umezini, umekunywa ulevi, umekula riba, umetoa sadaka na mengine, suhuf. Lakini sasa ataonyeshwa hali ya kuwa manshuran, haonyeshwi peke yake. Tofauti kwamba umekuwa labda una habari zako, kitabu chako mwenyewe umeikaa pembeni unasoma na kuihesabu nafsi yako, na hili ndilo, hili silo, mwenyewe kwa siri. Lakini hiyo itakuwa halanan. Ikiwa ni wema atazidi kunadia, ha umqra'u kitabia, njoni someni, angalieni kitabu changu.
Na ikiwa ni muovu atasema ya laitani lam uta kitabia, ya lait nisingefunuliwa yote haya, bora hata pale pale ningekubali kule, ningeambiwa umeiba, yani nimeiba kweli. Hizi siri zote zisingefichuka sasa hivi watu wote wakaona. Lakini mwenyewe mwanadamu ndo maumbile, alibisha. Kwa hiyo kwa kubisha kwake na kwa ajili ya kusimamishiwa hoja, kuonyeshwa kwamba hatukukudhulumu wala hatukuzidishia wala hatukupunguzia, iqra kitabak, soma kitabu chako au angalia matendo yako, halafu utasema kama hii ni kweli, hii si kweli. Lakini wakati huo mwanadamu hatakuwa na uwezo huo wa kusema kwamba naam, hii nilifanya na hii sikufanya. Hapo atajitahidi kurusha mateke na kujipapatua kiasi ambacho atafungwa sasa mdomo wake, kwa sababu ushazoea kusema uongo, ushazoea kujitetea kwa hoja zilizokuwa si za kweli, na viungo vingine sasa ndivyo ambavyo vitafanya kazi yake ya kutoa ushahidi. Ngozi itasema, mikono itasema, miguu itasema, na kila kitu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala atataka kizungumze kiseme, kitazungumza. Siku gani? Idha suhufu nushirat, na pale ambapo amal au vitabu au mabuku au magazeti au yaliyohifadhiwa katika amali za mwanadamu nushirat, vitakavyoenezwa na kutangazwa. Nani atavieneza na nani atavitangaza? Mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio mjuzi zaidi. Lakini habari zote za mwanadamu zitawekwa wazi. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya tatu. Hatua ya kwanza idha nufusu zuwijat, hatua ya pili almusaala wa idha almauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat, hatua ya tatu baada inayofuatiwa na hatua ya pili as-suhufu tunshar, tunshar liiqamati alhujja, vinaenezwa kwa ajili ya kusimamisha hoja. Yani mtu anaweza akauliza kwa nini vienezwe wakati na Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua kwamba huyu ni muovu, kafanya uovu. Ilikuwa haina haja ya sin na jim, moja kwa moja, hata kama akikataa, fungwa minyororo, peleka. Kwa sababu nidhamu za kibinadamu wakati mwingine tunafanya hivyo. Una hakika kwamba huyu mtu kalifanya hili jambo, mwizi kaiba, umemuona kaiba, unamuona, hoja iko wazi, alafu mwenyewe anajitetea, anasema mie sikuiba, mie sijui nilikuwa sijakusudia, mie nilikuwa natafuta viatu vyangu, mie nilikuwa. Hakuna tena kwa kibinadamu, huna tena haja ya kumsikiliza sana wakati umelishuhudia kwamba huyu tangu mwanzo ananyatia na kaingia kwa lengo maalum la kuiba. Hamna tena hoja refu, kamata, watu wanachukua hatua. Hamna tena kumwambia basi subiri, njoo kaa hapa, subiri nikufungulie kamera, unajiona hapa, huyu ndiye we, huyu siye, ulipita hapa, ulifanya hivi. Hana stahamala hiyo mwanadamu kweli. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anapofanya hivyo ni kwa ajili ya kumsimamishia hoja na kumkinaisha huyu mwanadamu kwamba hakudhulumiwa, hakudhulumiwa, hakuzushiwa, hakuongezewa wala hakupunguziwa. Yote haya aliyoyafanya uliyafanya mwenyewe kwa nafsi yako, ulichagua kwa uchaguzi wako. Tulikuuliza umeiba, ukasema hujaiba. Huyu hapa nani anaiba? Tulikuuliza ulikula riba, wewe ukasema mimi sijala riba. Hichi hapa nini? Yote kwa ajili ya kusimamishiwa hoja. Wakati huo wengine wakawa wanashuhudia yale mambo na kuyaona yote waliofanya. Kutakuwa hakuna siri. Zile siri zote alizokuwa anajifungia mwenyewe mwanadamu na nafsi yake, zote zile zitakuwa hazipo. Kama aliiba kwa siri hakujulikana, siku hiyo wizi wake atauona na watu wote watauona. Kama alikuwa anafanya hila za kukiuka kiuka sheria za Uislamu kwa kujificha jificha, kwa kujifanya haumwi, hataki kufunga, anajitia maradhi, hataki kulipa, nasema mimi ni katika wanaotoa fidia, ujanja ujanja.
Hayo yote ataonyeshwa yote, mpaka zile dhamair, zile dhamiri katika nyoyo zake zile zote zile atawekewa wazi katika suhuf, na zote zitakuwa publish, zitatangazwa kabisa kwamba hichi bwana ni kitabu cha fulani bin fulani fulani. Haya yote ndio aliyoyatenda ulimwenguni. Hiyo itakuwa ni hatua ya tatu, wa idha suhufu nushirat. Kwa hiyo ni habari ambayo si ya kuichukulia kwa juu juu tu, ni habari ambayo itamfanya mwanadamu ajiandae kikweli kweli. Kama hapa ulimwenguni anakimbia aibu, basi huko akhera aikimbie zaidi kwa kuitengeneza dunia. Hapa ulimwenguni alikuwa anazo sehemu za kujificha ficha, huko hatokuwa na sehemu za kujificha ficha. Kama hapa alikuwa akivaa nguo aina fulani ambalo sio uhalisia wake, huko atakuwa guo hilo halipo, ataveshwa nguo ya uhalisia wake. Kama hapa alikuwa anaweza kuwalaghai watu akajidhihirisha katika sura maalumu hivi, labda mtu mwema, mtu anayeaminika, lakini ana maslahi yake binafsi ndani ya moyo wake. Hayo huko Allah Subhanahu wa Ta'ala atayaweka wazi yote, atayadhihirisha kwamba huyu bwana alikuwa katika shepu hii, lakini uhalisia wake ni huu. Kwa hiyo ni habari nashru suhuf, kuenezwa na kutangazwa kwa hizi amali, maana yake tunatakiwa tujiandae kikweli kweli. Huko hakuna kitakachofichwa wala kitakachofichika, hamna. Vyote atadhihirika mwanadamu kwa uhalisia wake na uhakika wake, kwamba huyu alikuwa ni fulani, hazidishiwi wala hapunguziwi, na kwa mujibu wa uhalisia wake ndio yatakuwa malipo yake. Hawezi kwamba basi huyu alikuwa ndo mwema, alikuwa anajifanya mwema, basi apewe ile kidogo kule kujifanya wema kwake. Inaangaliwa nia yake na hukumu ya dhati yake, kama alikuwa mwema au alikuwa ni mutahail, ni mjanja mjanja ambaye ana maslahi binafsi zaidi kuliko kufata sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anakiuka kiuka, anarukaruka, sahifa itambainishia yote yaliyokuwa kayatenda katika ulimwengu huo. Wala yadhlimu rabbuka ahada, wala Allah Subhanahu wa Ta'ala Mola wako hamdhulumu yeyote, hupunguziwi huzidishiwi. Kitabu marqum, kitabun marqum ni kitabu kilichodhibitiwa, madhbut. Kitabu hicho umekiandika mwenyewe, hukuandikiwa, hukuzushiwa. Yale yote uliandika wewe, unahesabika kama ni mhariri wa ile habari mule. Wewe ndio ulioiandika ile habari kwamba huyu hapa kaiba, huyu kachukua, huyu kalewa, huyu ni wewe ule. Haya maelezo hayo umeandika wewe huku ulimwenguni kwa vitendo vyako na kwa maneno yako na kwa kila kitu chako. Huko tena wewe utapewa kwa ajili ya kusimamishiwa hoja. Na kwa nini wote washuhudie? Washuhudie na wao pia wajikinaishe, wauone ule uhalisia. Kwa sababu huenda tukamdhania mtu ni mwema, lakini huko tukamuona anaburuzwa kupelekwa katika mashimo ya moto. Ala, mbona yule anamdhulumu ya akhi, alikuwa mtu mwema duniani kule, alikuwa mashallah, alikuwa hivi. Ili isikujie hiyo dosari ya kumtia Allah Subhanahu wa Ta'ala, yote anayekuwa ala al-makshuf, wazi. Ala, kumbe huyu wema wake wote ule ilikuwa ndio hivi. Lakini mwanadamu mwenyewe huyo ambaye akutazama hivyo, yeye mwenyewe hesabu yake haijui, yeye mwenyewe anasubiri yake yeye sije kaonekana. Kwa hiyo kumfuatilia wenza wake hana muda huo. Lakini ni kwa ajili ya iqamati alhujja, kusimamishiwa hoja kwake yeye na kwa viumbe vingine. Sio ikaja kwa mwanadamu ikampitikia kumtia dosari Allah Subhanahu wa Ta'ala, kusema yule kadhulumiwa, yule kwa tunavyomjua sisi ulimwengu, mie kweli, lakini yule. Sheikh Nasr anauliza, Kila mtu hutenda amali zake kwa mujibu wa ufahamu wake. Kasikia jambo hili ni la kheri akalitenda, lakini kwa mujibu wa uoni wake na nia yake mwenyewe baina yake na Mola wake. Katoa mfano. Sasa mimi nataka nikusanye mali nijenge msikiti. Msikiti kujenga jambo la kheri, lakini mali nilizozikusanya nimefanya kidogo magumashi, kidogo pesa ya riba, kidogo kulikuwa kuna pesa ya mayatima kidogo nikaimega, kulikuwa sijui kuna kitu gani nikachukua. Lengo najenga msikiti, lengo kubwa. Vipi huyo? Ndivyo Sheikh Nasr. Amali zote Allah Subhanahu wa Ta'ala anazihesabia kwa nia. Sawa, innamal a'malu binniyat. Lakini kila amali nayo pia imewekewa maelekezo. Kila amali imewekewa maelekezo yake. Takupa mfano. Tunakuja kusali, nia yangu hasa mimi nakwenda kusali lillahi ta'ala, sawa, safi kabisa, si kwa ajili ya mtu wala nini. Lakini vile vitu ambavyo natakiwa nivifanye kwa ajili ya kunifikisha katika sala sikuvifanya. Sijatawadha, sina tohara yoyote, nimetoka huko mchafu, nimekuja nimesali lillahi ta'ala. Sala yangu vipi? Nimesali lillahi, lakini kule kusali kwangu zile taratibu za kufika katika sala ndizo sizo. Sawa. Kwa hiyo hii ibada hii ya sala hapa nitakuwa sikuitekeleza, japokuwa nia yangu lillahi ta'ala. Sawa sawa na huyu ambaye anataka kufanya jambo la kheri, lakini njia alizopita sizo. Kaenda kula riba, kachukua riba, kaingia kachukua mali ya mayatima, kaenda kuiba maksudi kwa ajili ya kuja kujenga msikiti. Wakati huo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia katika hadithi mashuhuri pia, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, hazini mzinifu wakati anazini akawa yeye bado ni muumini, maana yake hana imani, sio mu'min tena. Na katika hao, wala yasriqu sariq hina yasriq wa huwa mu'min, wala haibi mwizi wakati anaiba akawa ni muumini. Kwa hiyo sifa ya imani imemtoka kwa sababu ya wizi. Sasa vipi atumie wizi kwa ajili ya kutengeneza msikiti? Hilo ni jambo ambalo halikubaliki. Swala lako kwa juu ya umuhimu wa wanawake, swala la pili, wamepewa umuhimu wa kuendesha na kusimamia na kutengeneza jamii, lakini hatukuona mwanamke mtume. Ndio kuna utofauti Sheikh Nasr, sisi wanaume ni qawamun. Qawam maana yake ni mtu ambaye msimamizi wa hali na mali, wa kila kitu. Kwa katika sifatul qawama ndani yake humo humo kuna sifa ya kuongoza, kulea, kufuata na mengine. Ndani yake kuna sifa nyingi. Utalea, utaongoza, utaamrisha, utakataza, utatafuta, utalisha, utavisha, yote katika alqawama. Na kwa sababu ya hii sifa ya qawama ndio inamfanya mwanamume kuwa sio mtulivu. Sheikh Nasr, ukitoka asubuhi pengine unarudi magharibi, kwa sababu unatekeleza jukumu la alqawama. Lakini nyumbani kuna kizazi umekiweka, watoto. Utaweza kwamba wewe uko ofisini alafu utoke ukawapikie, alafu urudi ukawakataze, uangalie nani katoka nani hajatoka? Hatuwezi. Sawa. Kwa hiyo mwanamke yeye ni musliha, sio qawama, hana sifa ya qawama. Sawa, yeye ni muongozaji na ni mlezi na ni mkuzi. Kwa hiyo atasimamia yale mambo pale kumsaidia huyu mwanamume. Kwa hiyo zile kazi za shida shida haziwezi, wala mwanamke hawezi kusimama kwenda kuhubiri na kuhutubia, tofauti na mwanamume. Hawezi kuhimili vipigo, tofauti na mwanamume. Kuna manabii wamepigwa, wamepewa maneno makali, yeye hawezi. Aw man yunasha fi hulyatin wa huwa fil khisami ghairi mubin, hivi yuko sawa yule ambaye amekuwa katika hulia, ulaini ulaini, aliyakuwa hata katika khisam, ugomvi, ghairi mubin, hawezi hata kujitetea, akasema jambo ambalo Ili ikawa limehesabika kwamba hili ni hoja, akasimamisha maneno akanyoosha, kubwa atalia. Sawa. Kwa hiyo hakupewa mwanamke utume kwa sababu yeye hana kimaumbile, hana sifa hizo za kawama. Lakini mwanamume kapewa sifa ya kawama kwamba anasimamia mengi, lakini akisimamia mengi, hili la islahi lina insha ili litampita, kwa sababu kuna majukumu mengine ya umuhimu zaidi anatakiwa ayatekeleze. Kwa hiyo hili akaachiwa mwanamke. Kwa hiyo yeye akaa ndani ya nyumba, anakuza kizazi, anaamrisha, anakataza, huku anapokea kutoka kwa sisi wanaume. Swala jingine limeulizwa, hizi suhufu zinazotangazwa hapa, mtu kafanya kweli maovu ulimwenguni hapa, kafanya aliyofanya maovu, lakini baadaye akatanabahi, akarudi kwa Mola wake, akatubu toba kweli kweli, yote aliyofanya ile maovu yale yote, karudi kwa Allah toba ya kweli, akathibiti, akawa ni mwema. Sasa inapokuja hizi suhuf zikawa manshura hivi, vipi ule uovu wake ule aliotenda ule tutauona pale? Utaonekana? Kashatubu. Allah subhanahu wa ta'ala hana lengo la kumfedhehesha mja kama tulivyosema, si lengo lake kwamba atufedheheshe, la. Pili, mwenyewe alitoa ahadi pindi pale atakaporudi mja kwake yeye, yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, Allah atambadilishia yale maovu aliyofanya yale kuwa ni mema. Kwa hiyo ile suhufu itakapokuja, kwa sababu tauba yake imefuta yale yote yale, akataka stara kwa Mola wake, Allah subhanahu wa ta'ala la yukhlifu wa'da, hakhalifu ahadi yake, miadi yake. Kwa hiyo anapoangalia pale suhufu yake, yale maovu aliyofanya yale yanakuwa yamebadilishwa kuwa ni mema. Kwa hiyo anaposhuhudia pale, anayaona yale ambayo karudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa udhati kabisa wa nafsi yake. Kwa hiyo anapoonyeshwa yale, hata mwenyewe kwa sababu atakuwa katika wema, atafurahia, atanadia watu, ha umqra'u kitabia, njooni someni, angalieni kitabu changu. Lau kungelikuwa kuna ya kumfedhehesha kidogo, angetaka yafichike fichike. Nadhani imefahamika. طيب، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم علمنا ما لم نعلم وفهمنا ما لم نفهم، إنك أنت الرب وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.